Tena katika kurasa za mwisho tangu tulivyoachana siku ya jana, bila shaka uko vizuri, uko poa, uko bie, na leo hii tunakupitisha kwenye magazeti mbalimbali. Ni katika zile siku ambazo kwa Tanzania inakuwa ni sikukuu ya soka. Tafiti mbalimbali zinaonyesha katika nchi ambayo ina uandawazimu wa soka, mashabiki kwelikweli, basi Tanzania ni mojawapo katika Afrika kwamba wengi wanapenda mpira wa miguu. Na karibu kwenye kurasa, niko hapa na Jabiri bana, uko sawa? Uko vizuri?
Sasa bwana, niko vizuri kabisa.
Ulikuwa nyumbani, ulikuwa uwanjani?
Ah, nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani.
Nilikuwa.
Molandi vipi?
Da bomba.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida.
Ulikuwa dawatini, ulikuwa field?
Ah, nilikuwa zangu mtaani ile jana.
Kote kote ulikimbia.
Ah, kote nilikimbia jana. Jana nilikuwa nataka niangalie mechi jana, nilikuwa sehemu ambayo imetulia, niangalie mechi nifanye tathmini ya kina. Yeah.
Ulikushuka makala, umeshuka makala kweli.
Yeah, of course, yeah.
Michael vipi?
Kwema, Mungu ni mwema.
Uko sawa? Ulikuwa studio, ulikuwa uwanjani?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani.
Mimi na Molandi hatutofautiani. Hatukuwa kazini, hatukuwa uwanjani.
Ila mlifuatilia.
Ila tulifuatilia.
Umeona vitu vya Simba?
Baadhi vitu vipo vinahitaji muda kuweza kupata ile muunganiko, kwa sababu nasema ni vitu vidogo vidogo ambavyo unaviunganisha kwa pamoja kupata kitu kimoja.
Vipo eh?
Ukiangalia kwa mfano alivyocheza kipindi cha kwanza ni uthibitisho tosha kwamba kulikuwa bado hawajui kwamba wanatokaje, wanavyotoka nyuma hadi wanapofika mbele inakuwaje. Makosa mchezaji mmoja mmoja alikuwa mengi, kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo bado haijaungana, lakini kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, ukianza kupoint unaona yes, baadhi ya wachezaji wapo wameonyesha kiwango kikubwa kwenye mechi yao ya kwanza, mechi ambayo umezungumza kwamba Tanzania ndio nchi ambayo ina uendawazimu wa mashabiki. Ukiangalia kwa mataifa mengi ambao wanatoka, kwa mfano nchi kama Ivory Coast, nchi kama Mali hazina mashabiki wengi kama timu zetu za Tanzania.
Sasa kabla hujaenda mbali, umetuambia kipindi cha kwanza mambo yalikuwa hivi, yalikuwa vile. Cha pili vipi? Au kukiona ndugu yangu?
Cha pili ndio nilikuwa naelekea huko. Yaani performance ambayo baadhi ya wachezaji wameonyesha kwenye mechi ambayo ina mashabiki takriban 60,000 ambao kwenye nchi zao ni nadra kukutana mechi ya aina hii, afu nakuja kuperform kwenye mechi ya kwanza, maana yake na kuonyesha kwamba kuna kitu anaweza akafanya huko mbeleni.
Aha.
Lakini hata ambao hawakuwa na mchezo bora ndio unaelewa kwamba ile pressure inakuwa ni kubwa. Lakini kipindi cha pili ni kasi ambayo iliongezeka kipindi cha pili kwenye mchezo, hususan kwenye eneo la kiungo lilibadilika sana baada ya kuingia Okejepha, lakini pia Dibla, wenyewe mnasema Dibla Dibla Fernandez kwa mujibu wa Baraka Mpenja,
Wakina nani sasa? Ile ni kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Dibla. Dibla Fernandez pamoja na Okejepha kwenye eneo la kiungo walibadilisha sana mpira uko na flow kwa haraka, lakini Joshua Mutale kwenye eneo lake ambalo alikuwa anacheza sprint yake, namna ambavyo alikuwa anawatoka wapinzani. Hata unakumbuka Simba kipindi cha kwanza walipata penalty lakini hawakuitumia. Ndio unaona aina ya wachezaji ambao wako nao wana kasi, wanahitaji muda kuweza kukaa pamoja.
Mukwala yule, moja ya sifa ambazo Ahmed Ally alimpa ile ya penalti haikuwepo.
Haikuwepo
Yule anaambia bwana wa Ibo aruki.
Inakuja wa
Si ndo kaika jana? Si ndo jana amepiga jana, si ndo alipiga.
hapana,
Alipiga penalti akakosa.
Penalty.
alipiga penalty akakosa.
Ah, sisi ndo penalty nasema alipiga ile wa.
Sasa hiyo wa ni kichwa,
Wa ni kichwa.
Ah, wa ni kichwa. Najua wa.
yaani ni mrefu ambaye mpira ukipigwa hana haja ya kuruka, anapiga tu wa.
Lakini hivi na Fred yule na Fred nani mrefu?
Yule Fred mrefu bwana.
Fred mrefu.
Fred mrefu.
Sasa kama yule aruki Fred anafanyaje? Inabidi achuchumae kidogo ndo afunge. Ah, Ahmed Ally umetukamata. Ametushika kwenye ile. Kama ule aruki. Bwana, moja ya vitu ambavyo inabidi niwapongeze Simba kwa dhati ya moyo wangu ni mashabiki. Jitokeza kwa wingi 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 mno mno mno, na hakika mmeonyesha kwamba kweli ni wakongwe. Hii ikiwa ni mwaka wa 16, kwa kweli mmelitendea haki tamasha hili la 16 la Simba Day. Mnastahili pongezi. Kwa sisi ambao tumeanza kuona matamasha kitambo kidogo, tunajua kwamba Simba wamefika kwenye level nyingine kabisa. Binafsi Simba Day ya kwanza niliingia 2011, ilikuwa ni tamasha la tatu Sheikh Amri Abeid Arusha. Na jana niliweka picha kuonyesha ile Kaburu na wenzake wako juu ya gari la matangazo, mchezaji akiitwa anapanda juu ya ile lori, unasalimia, unateremka, afu kuna sehemu kidogo kimewekwa kigazebo cha kupigia picha, unaenda pale katikati ya jukwaa kuu na kwenye gari kuna vumbi hatari. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana yameonekana mpaka sasa. Simba Day imekuwa sasa si swala la, ni swala la kukumbushana tu jamani, tarehe itakuwa tarehe fulani. Kwa kweli mnastahili pongezi, idadi ya watu mliojitokeza, lakini pia uvumilivu wenu wakati utaratibu wa kufungua mageti mengine ulivyokuwa unaendelea, mlikuwa na uvumilivu wa kutosha. Nashukuru sana kwa sababu kama mngekuwa hamna subra, ukichukulia tunaandaa AFCON kidogo ingeweza kutokea dosari, lakini mmekuwa wakomavu mkafanya subra na mambo yamekuwa mazuri.
Hivi naomba
Pongezi sana mashabiki wa Simba.
hivi Pasco, naomba nikuulize swali.
Naam.
Hili ni jambo ambalo tunalizungumza mara kwa mara na waandishi hapa wote tukiwepo kwenye vipindi vyetu vingi vya huko nyuma. Kitu gani labda wewe ambacho ulikisikia, kwa sababu nilikuona ukiwa studio, kitu gani kilichosababisha yale mageti kuchelewa kufunguliwa mengine? Ni nini kilisababisha?
Bana hawakuniambia haswa ni nini. Lakini hata alivyopatikana meneja, maana tuliongea behind the scene amtafute meneja kutuambia shida nini.
Yes, nakumbuka.
Meneja alitupa ile kauli ya kiuongozi kwamba utaratibu wa kuendelea kufungua mageti unaendelea, geti la huku tayari tunamalizia na haya. Kaona okay, vyema. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pengine ndugu zetu wa uwanja watambue ni kwamba kuna tofauti kati ya mechi na tamasha.
Kwa sababu
Mechi kweli ilikuwa ni saa 1:30 usiku. Hata ukifungua geti saa 6 it's okay. Lakini hili ni tamasha, watu tangu asubuhi wako pale. Hiyo ni kesi nyingine kabisa.
Sio yani tokea usiku sasa.
Na tiketi za Simba sold out siku 3 kabla. Kwa hiyo sio kwamba eti watu wataunga foleni ya kununua alafu waje. Wakija foleni ni moja tu ya kuingia.
Yeah.
Sijui unaelewa tofauti kwenye mechi na tamasha. Kwenye tamasha kwa mfano leo Yanga hii wiki ya Mwananchi, tiketi zimekwisha. Kwa hiyo hakuna watu wanaenda kukata tiketi pale. Kwa hiyo ukiona foleni yoyote ni ya kuingia ndani.
Yeah.
Sasa kwa idadi ya mageti ya uwanja hatutegemei kuona foleni tena kama ya jana.
yani unachosema, unajua mimi nikasema kumbe makelele yote haya watu wanaozungumza mageti yafunguliwe yafunguliwe, kwa sababu lile geti linalotazamana na mlango wa mkuu wa wilaya nafikiri, au hapa linalotazamana na karibu na geti kubwa
Wanasemaga geti la Yanga lile.
Geti kubwa la.
la Uhuru, la uwanja wa Uhuru, ilikuwa mpaka unaona kabisa kwamba hapa watu wanaweza kupoteza maisha muda wote vurugu ikitokea. Kwa nini kuwa na foleni hii kama mageti?
Na ndio maana nimewapongeza mashabiki wa Simba.
Lakini ni sasa kitu ambacho nikaja nikakifurahia, nikaona kama wakati wa kutoka, yani ile mechi inapigwa filimbi kama baada ya yani hata sekunde hazijapita unaangalia majukwani unakuta kweupe.
Mageti yalikuwa wazi.
Kwa hiyo maana yake nikaona sasa kumbe hili wameliona. Yani sababu ni nini? Yani ni kama wao unavyosema, ile technical issue kabisa ilikuwepo kwamba tiketi zimeuzwa siku 3 kabla mchezo na zimeisha, na hili ni tamasha.
Kwa mahali tu kwa hesabu nilikuwa nakipiga mahesabu nikasema tiketi zimeisha. Wakija kwa mfano kwa mara moja watu 10,000 ba wewe una geti moja unawapeleka wapi? Achilia mbali au 50,000 waweke pending. Wamekuja watu 10,000 mara moja pa wanataka kuingia. Una geti moja inakuwaje?
Na obvious kwamba liko wazi unajua paka kama anaposema kwa maana kwamba
Yaani wanaweza kuingia lakini itachukua muda mrefu sana, kitu ambacho sio sahihi.
Pale si una patch.
ujue Kabombe ni hivi sawa? Hilo issue iko wazi kabisa. Kwa maana kwamba ukizungumzia kwa maana kwamba watu kia alfajiri, sawa? Saa 9 usiku watu kutoka mikoani mabasi yameweza kuingia pale. Wanachama mashabiki kutoka Mtwara, Lindi, sijui Morogoro, sijui wapi wamefika pale wapi? Uwanjani pa wamefika pale. Mapema sana ilikuwa unajua. Hasa mwisho wa siku, yani kwa maana kwamba sasa kama kusema na Jabiri, watu wanajua kabisa kwamba sold out. Sawa? Na mwisho wa siku ni lazima mashabiki wawe sold out, kwa maana lazima wataingia pale uwanjani. Ni lazima, na watu kuingia pale lazima kuingia kwa mkupuo.
Yeah.
Na watu waweza moja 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 moja, lakini wengine baadaye wanakuja kwa grupu, kwa maana kwamba basi imefika pale, watu wataingia moja kwa moja wapi? Kuingia pale uwanjani. Kwa maana zaidi ya watu 50 wataka kuingia moja kwa moja. Kwa basi moja watu 50. Pika zinakuja pale gari karibia kosa karibia sijui zaidi ya 60. 60 zifika pale mwisho wa siku mashabiki wataingia ngapi pale getini? Kama sio 10.
Tena bwana, jana na mimi ningependa kumpongeza Muliro Jumanne,
Ya of course.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
nani kamanda wa mkoa wa kanda ya Dar es Salaam. Unajua kuna kitu jana ulikiweka, nilikiona baadaye tangazo.
Jitahidi.
Pamoja nikasema ni idea nzuri ukiangalia kwenye logistics, lakini nikaona kama lilipaswa kutangazwa siku 3 4 kabla ya ile, kwamba waliweka utaratibu mzuri kwamba magari yote yanayotaka kuingia taifa na kutoka barabara ni moja tu, Mandela.
Mmoja tu Mandela, yes.
Kwa hiyo manake kwamba walitaka kurahisisha hata watu wanaotokea huku Duse Keko wanaokuja na mguu, yani waweze kufika na kuingia kiwanjani.
Hata watu ambao
Kwa hiyo kulikuwa hakuna oni, hakuna nini
hata mtu ambaye haendi uwanjani akiona lile tangazo hatapita hiyo
Gazo kwamba atapita hiyo njia
Hata pele ya.
bana, leo watu wanaenda uwanjani, mimi wacha nitafute njia nyingine.
uwanjani, nipitie Mandela mradi nifike ninapotaka kwenda, kama nakwenda Kijichi au nakwenda Mbagala au nakwenda wapi. Sasa ukawa unajiuliza kwamba sasa kama huu utaratibu waliuweka jeshi la polisi ambao unauona kabisa kwamba ni idea nzuri ambayo inaleta usalama mkubwa kwamba hakutakuwa na ile chaos kwamba gari pepe pepe foleni ya magari kuingia, inakuwaje hao watu wanashindwa kufungua mageti?
Nzuri sana. Lakini uzuri mambo yalikwenda
Uje Jabiri.
Yeah.
yalirekebishika mapema.
Hiyo ndio jambo zuri ambalo kwa kweli
Jambo la muhimu.
Lakini sasa kitu kimoja sawa.
wahusika walichukua hatua za haraka sana.
Labda nikukumbushe kitu kimoja sawa, kana unakumbuka vizuri Jabiri, mechi ya ile ya nini ile ya Simba na nani ilicheza nini ile kwenye mashindano mwanzoni kuna nini?
FLA tuliwapongeza
FL. Tunapongeza sana unajua TFF. Sana.
watu wanaosimamia uwanja,
Sana wasimamizi sana. Yaani watu walifika mapema, ulinzi mzuri, ukuti pale mtu pale barabarani pale getini pale. Hata moja mkuti pale mtu akifika pale kitabu shakata tayari moja kwa moja pale uwanjani. Kwa nini tusifanye vile na kwa nini tusiwe vile?
Tumekusikia.
Au tu
Tumekusikia. Twende sasa kwenye magazeti ambapo Mwanaspoti wanasema funga kazi nyie hamuogopi. Ukiangalia gazeti la Mwanaspoti kwa namna lilivyoandikwa, shughuli ndio shughuli imekuwa. Lakini kwa sababu jana kulikuwa na show, kuna maandishi kwa juu hapa, ubaya ubwela, bonge la show. Bwana jana bonge la show lilifanyika, lakini leo shughuli ni nyingine tena, funga kazi nyie hamuogopi. Bana leo kwa mujibu wa Mwanaspoti bana, leo ni funga kazi. Haya. Bana funga kazi ni leo eh. Leo ndio funga kazi, tutakutana pale Benjamin Mkapa. Jana nilitoka hapa nikaenda Mkapa. Leo nikitoka hapa tena naenda Mkapa. Burudani bado inaendelea. Funga kazi eh? Leo funga kazi. Tutaiona hiyo funga kazi. Uzuri wote walishatangaza sold out. Kwa hiyo hautegemei mambo.
Gwiji la habari
Ngoja tuanze na ndugu zetu kwanza.
Zanzibar leo
Ewa. Zanzibar Leo bwana anasema Simba Day gumzo. Wafanyabiashara wapata neema, Yanga watoa neno. Alafu pembeni kule kuna habari Yanga yatamba kuifunika Simba leo. Safi kabisa Zanzibar Leo. Ili bwana gazeti letu pendwa humu ndani sisi. Limekuwa gazeti letu pendwa sana.
Ya, sana kabisa kabisa.
Gazeti pekee ambalo tuliwaambia wakachukulia jambo positively na wanafanya vizuri.
Kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na hawanung'uniki pembeni.
Yaani
Hawajanung'unika
Ya, kabisa.
siku hizi wanakava habari za ndani inavyotakiwa. Unaona kama habari ya nje umeipa kidogo nafasi.
inavyotakiwa kuwa. Kwa kweli Zanzibar Leo mnafanya kazi nzuri, lakini pia linafika kwa wakati.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Zanzibar Leo limetoka leo
Ni kweli, ni kweli. Nimefika kwa wakati.
kwa wakati. Hilo nalo ni muhimu watu kutambua. Bana.
Gwiji la habari umeiona? Samia awapa neno Simba.
Ndio.
Kuna picha kubwa ya Simba ambayo ilipiga ile jana baada msimu ile baada ya kutambulishwa na kila kitu akapiga.
Msimu.
Yeah.
Na hiyo picha bana hapo Ahmed Ally alisisitiza kukosekana hapo ni goalkeeper ule Teru.
Mm.
Yeah.
Ah.
Kwa kwenye hiyo picha nzima kama kuna mchezaji unamtafuta ambaye hayupo ni Teru peke yake. Sasa wengine hawajasema wameenda wapi, ila Teru ndo kakosekana.
Okay.
Ile kipa kutoka under 20.
Mm.
Kwa maana sasa wamekosekana hapo ni wawili ambao hawajatambulishwa, si ndio?
Kwa kama kuna Teru na nani?
Kwenye kikosi ambao hawajatambulishwa. Ambao katika picha hiyo hawapo.
Ni mmoja.
Nani?
Nani, kwa mujibu wa Ahmed Ally amesema ni mlinda mlango chipukizi Teru.
Teru Feroz.
Israel Mwenda.
Israel Mwenda hajatajwa, manake kama hajatajwa manake sio sehemu ya kikosi.
Sisi tumeambiwa kwenye hii picha tunanukuu alikosekana hapo ni Teru.
Aliyekosekana ni mmoja.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa sababu
Nilikuwa sijaelewa mwanzo, sasa nimeelewa hapo sasa.
Sasa wengine utakuwa unawalazimishia watu wasajili. Sisi twende na kauli ya Simba kwamba kwenye hiyo picha kakosekana moja. Bana kwenye Mzalendo unyama sana Simba Day. Yani walivyoiweka kama vile bana au la jana. Leo bwana walivyoiweka kama tamasha ndo leo yani.
Waleo.
No.
Waleo.
Leo sanga tarehe.
Graphics wise kama tamasha leo ujue. Kwa sababu kiuhalisia hapa ilibidi iwe picha ya event ya leo au picha ya matukio ya jana picture.
Alafu picha event of course kama kitambulisho.
So Graphics, ndio?
Yeah.
Alafu hata uwanja naona kama ni uwanja umetengenezwa kama ni tupo, umetengenezwa kama ni uwanja umetengenezwa kama ni hivyo, ama wangetengeneza, wangetafuta, wangepata picha ya full house imepigwa juu ile, kwa maana mashabiki ile.
Haya. Huyu bwana ni Mzalendo eh? Mzalendo. Gazeti kongwe pia ile la Chama cha Mapinduzi. Uhuru Mzalendo ni kwao.
Labda nikupe Mwananchi hili hapa.
Je, nimalizie kuna moja hapa ila wenye tamasha lao leo kwa mujibu wa rangi zao. Sijasema linamilikiwa na timu, nimesema kwa mujibu wa rangi. Nasema wananchi karibu kwenye show za kiume. Kuna picha hapa ikionyesha msimu wa mwaka juzi ule kama sikosei, pembeni huku wakati wanaingia kwenye wiki ya mwananchi. Haya,
Hujasoma headline hapo?
nimesoma wananchi, kuna hii mbele au kuna ingine?
Ah, okay. Sub heading labda chini huko.
Karibu kwenye show za kiume nimesema. Nimesema bwana, sisi sina tatizo bwana mimi.
Hiyo ya foleni ambayo tumeigusia kwenye gazeti ambayo linaandika habari za Simba mtupu, Simba tupu. Wao wamesema uwanja full house, foleni mageti yaongezwa. Show za kufa mtu zafunika,
Sijaelewa foleni unaongezaje?
mageti yaongezwa. Yaani anasema uwanja full house, akaweka koma, mkato, foleni mkato, mageti yaongezwa.
Sawa. Sasa wewe umeelewa?
Ninachojaribu kuzungumzia hapa, mageti yaongezwa ni mageti yaongezwa, maana yake
Ametaja vitu vitatu afu mbele kuna yaongezwa, si ndio?
mageti yaongezwa.
Mrudia hiyo sawa.
Uwanja full house, foleni koma, mageti yaongezwa.
Sawa. Alafu foleni ikoma, ongezwa.
Umeona? Yaani mimi nimechukua hii ya mwisho, mageti yaongezwa. Maana yake tafsiri ni kwamba mageti hapo awali yalikuwa machache ambayo yalikuwa yamefunguliwa. Kutokana na watu kuwa wengi ambao ilipelekea full house, wakalazimika mageti kuyaongeza ambayo walikuwa hawajayafungua, yakalazimika kufunguliwa, ambao ndio wewe unachosema kwamba baadaye hali ilikuwa shwari kwa mujibu wa maelezo yako mwanzo kwamba
Ndio kile ambacho kazungumza Pascal.
Kwa mujibu wa picha zilizokuwa na kutoka uwanjani.
mwanzo kulikuwa na foleni kubwa, lakini baadaye hali ikawa shwari. Ilikuwa shwari bila shaka ni kutokana na mageti kuongezwa ambayo yalikuwa hajafunguliwa. Yeah.
Okay. Haya. Gazeti la Mwananchi sema hatimaye imefika. Yani jambo si kama lilikuwa nasubiriwa kwa hamu hivi. Sasa hatimaye imefika. Lakini pia kuna habari kuhusiana na show ya jana, Ubaya Ubwela, Full House kwa Mkapa, wakiandika hapo Mwananchi. Haya, hatimaye imefika. Mambo tutayaona leo. Kule kwa Mkapa vipi, mambo yanakwenda vipi?
Kuna jambo ambalo mi jana yani kwenye hii wiki ya Simba limenikumbusha na nimeendelea kujifunza. Yani lina apply kwenye football na kwenye maisha ya kawaida kabisa, kwamba muda mwingine changamoto zinakupa namna bora ya kufikiria kuja na solution ambayo inaweza kukufanikisha huko mbele.
Kwamba
Ukiangalia jana tamasha kwa mfano la jana, asili yake ni kutafuta pesa za kwenda kulipia kiwanja ambacho Simba walikuwa na shida nacho.
yani wakati Simba Day inaanza, mzee Dalali na ndugu yake Kaduguda na wengineo, ilikuwa ni kutafuta pesa kwa ajili ya uwanja wa Bunju.
Wabunju ambao kwa baadhi ya vyanzo ambao nimesoma ilikuwa ni kama milioni 100 na ushee hivi. Kwa hiyo sasa unakuja kuangalia kumbe hawakuwa na pesa.
Na mwanzoni watu walikuwa wanaingia wachache tu, walijua wanapata ushare ile milioni 100 wapate.
Kwa hiyo pesa haikuwepo, ilikuwa tatizo. Baadaye kwenye kutafuta solution ndo akafikia kwa nini tusije na kitu kama hiki. Moja, tutapata pesa kwa mantiki ya kwamba watu watakuja kwa wingi. Mbili, tutatambulisha wachezaji. Tatu, tutakuwa ni connection ambayo kimsingi kutokea pale matamasha mengine yakaanza, mengine alikuja akafa, Mathalan Ndanda Day 2014, lakini baada ya hapo halikuendelea,
So ile tamasha la Ndanda alikufa, tuliweke sawa sawa. Ndanda ndio ilikufa.
halikuendelea.
Pasco bwana.
Kweli
Kwani
Sawa.
yuko sahihi.
ingebaki ligi kuu kulikuwa ningeendelea.
Yuko sahihi.
Ni sawa.
Yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Lakini nachotaka kuzungumza ni kwamba baada ya Ndanda matamasha mengine mengi pia yalifuata. Ninavyozungumza hivi, nchi za Afrika Mashariki zinafanya hivyo. Tumeona Rayon Sports jana
Na Azamka nayo amefanya pale pale.
umeona, yani kuna namna ambavyo
Na lilikuwa tamasha zuri kidogo. Nzuri.
changamoto inakuseti ama inakutengeneza uje na solution ambayo inaweza ikawa solution ya muda mfupi au ya muda mrefu kama ambavyo imekuwa hii.
Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kufanya, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu Na iko siku tutarejea kwake.
Yeah.
Ni kweli.
Sasa tusisubiri mzee Dalali akarejea kwake. Timu nyingine zote zinazofanya matamasha wafanye jambo, zawadi yoyote kwa mzee Dalali.
Yeah.
Yaani asiangaliwe kama wa Simba, aangalie alichokiwaza kikafanyika na impact yake kwa sasa kwa Afrika, sio kwa Tanzania tena.
Yeah.
Sasa usisubiri mtu akarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio ukasema tumpe zawadi.
Pale siku ya msiba ndo njooni nyie FC ya Arusha, ndo naenda tena pale mwakilishi, naanza hangi zeze, hangi mbwai, mapema mzee wa watu akiwa bado yuko hai.
Ameupiga mwingi. Yeah. Na.
Kwa sisi ambao tunafanya matamasha mengine mengine huko mikoani, nchi za nje, mzee wetu tumwenzi ajue kwamba alifikiria kitu bora sana katika maisha yake, ambacho walomzidi elimu hawakukiona hicho.
Yeah. Yeah. Na. Na sio tu kufanya, alikuwa na vision afu akaisimamia, kwa sababu kwenye maandiko yanasema alipata changamoto ya kupingwa ndani ya Simba yenyewe kwamba unataka kuanzia hiki hapana, hiki hapana, yani kupingwa tamasha alikukubalika, lakini kusimama kwenye kila ambacho alikuwa nakiamini ndio kimetufanya tuwe sasa hivi tunasherehekea. Ujue sasa hivi teams kuingiza milioni 600 500 kwenye tamasha ili moja sio jambo dogo, sio jambo la kushangaza.
Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kujua Michael ni kwamba sasa hivi timu zinaingiza pesa kabla ya siku ya tamasha, kwa sababu tiketi zinaisha kabla, lakini pia wadhamini wanaweka hela wiki tatu
Kabla.
Yes, ni kweli.
mbili nyuma, kwa hiyo hela zipo.
Ni kweli.
Bana, ongereni Simba, tumemalizana na nyie na kila laheri, tukutane tena mwezi Agosti mwakani.
Ni kweli.
Twende Yanga Day. Nianze na Jabiri. Kitendo cha Yanga pre-season mechi zao zote kuonekana kimepunguza hamu yoyote ya watu kwenda? Tiketi zimeisha, lakini imepunguza hamu yoyote watu kuiona Yanga?
Nafikiri hili jambo tulilizungumza mwaka jana kwenye matamasha haya mawili kwamba tuna tatizo kubwa la washabiki. Lazima tukubali tuna tatizo kubwa sana sana la washabiki. Sijui tunawaita washabiki, tunawaita na wanachama. Kwa nini Pasco? Yaani huwezi kusema kwamba club, yani wewe utakuwa mshabiki wa Simba au wa Yanga timu inapofanya vizuri tu na vibaya. Yaani ikifanya vizuri wewe mshabiki wa Simba au Yanga. Timu ikifanya vibaya timu hiyo ya Mangungu au Wesi. Hatuwezi kuwa na washabiki hao tukasogea.
Mangungu msimu uliopita kapewa sana timu.
Timu ilikuwa yake. Sio, umeelewa? Yaani unaposema mimi mshabiki, unaposema wewe ni mwanachama, manake sio timu hii inapokuwa vibaya au inapokuwa vizuri. Na tulikuwa tunalizungumza hili. Hivi ndio vitu ambavyo vilabu vya kaskazini wanajivunia.
Wamevuka.
Tunaposikia ule uchumi wao wa nguvu wa pesa ni kwa sababu ya washabiki.
Yeah.
Hebu fikiria kitu kimoja. Leo Al Ahly wanaomba kucheza mechi wapewe nafasi ya washabiki 20,000. Hivi nakupa picha gani mwalili? Maiko? Yaani Al Ahly wanaomba CAF kwamba tunaombeni mtupe nafasi ya washabiki 20,000. Lakini leo Simba inacheza mechi pale Taifa ligi kuu, sawa? Washabiki wanasubiri timu imefungwa, wanasema hii timu Mangungu ndo anatusumbua, nani anatusumbua? Wewe ulipi tiketi ya kwenda uwanjani, wewe ununui jezi, wewe ununui kofia ya Simba, Lakini unataka huyo huyo Mangungu unomtukana au Wes au Salim try again, au unataka walipe hela mchezaji. Sijui unanielewa?
Yeah.
Sawa,
Kwa hiyo leo mshabiki wa Yanga anaposema sijui unajua mimi siendi timu nishaiona kwenye TV. Braza, hii ndio timu unaotaka wewe ipate mafanikio. Ndio hii timu unalala wewe unasikia, unamsikia Isa anakuambia tunataka ubingwa wa Afrika. Wewe unafikiri ubingwa wa Afrika utakuja wenyewe na gari mtu atakukokota au na ndege kwamba uje hapa? Ndio hii Percy Tau analipwa dola 100,000 na Al Ahly. Al Ahly wanatoa wapi? Au yule rais wao nani anatoa wapi yule?
Chango anachango.
Wanachama na washabiki hao wanaongea, wanaomba tunaombeni 20,000 washabiki waje. Kwa lazima wao washabiki wa vilabu viwili wabadilishe hii mentality.
Na hata wadhamini ongeza, na hata wadhamini ambao wanajitokeza katika hizi hapa timu mwisho wa siku wanafuata nini?
Sawa sawa.
Wanafuata mashabiki.
Washabiki nyewe. Ewe, nilitoa mfano mara mwisho.
Moja
Al Ahly mkataba ambao Simba na Yanga wanasaini sijui wa Mbeti wa nani SportPesa miaka 5. Al Ahly wanasaini mkataba wa dola milioni 24 wa miaka 3 hapa. Na huo mkataba unagombaniwa na makampuni mengi. Yaani mkataba wa hapa ule Al Ahly wanausaini kwa dola milioni 24 ambao ni bei gani? Ni karibuni bilioni 80 kwa miaka hii mitatu.
Mitatu.
Kwa sababu gani?
Wakupata vizuri.
Nguvu ya washabiki.
Sawa, hapo kwenye nguvu ya washabiki. Molandi, moja kati ya tamasha kubwa la wiki ya Mwananchi ni lile ambalo Harmonize aliperform.
Naam. Ndio. Ndio.
Akapita kwenye kamba ile kikomando ile.
Kwenye kamba.
Kulikuwa na changamoto za hapa na pale kwenye dereva wa winch.
Nashukuru umezisema.
Yani alikuwa akimshusha hamshushi ile smooth, yani egi wala kamnyanyua, lakini ndo ilinogesha.
Yeah, of course, yeah.
Lakini ukiacha hiyo ndo ilikuwa na farasi ile wiki ya Mwananchi ile, lakini ndo wiki ambayo Mzee Mpili alipiga round uwanja mzima, si ndio?
Yeah, of course. Alipiga mzima ndio.
Alizunguka ni kule, farasi yuko mbele yuko nyuma, mdogo mdogo. Sasa nimeona picha za jana, Mzee Mpili amekwenda kwanza akapiga black. Yani alivyojikoki, yani kapiga black. Na katika wanaotumbuiza siku ya leo ni pamoja na Harmonize.
Ndio.
Na tumeshaambiwa tiketi zimemalizika.
Imeisha sold out.
Unaiona wiki ya Mwananchi kama ile kwa leo?
Yeah, kwa leo. Yeah, of course labda kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia wiki ya Mwananchi za Yanga 4 ambazo zimepita nyuma mpaka 3, utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Ya mwisho ilikuwa mwaka jana, kwa nakumbuka vizuri. Ilikuwa ni tofauti sana, ni ya kipekee niseme hivyo. Kwa hiyo sasa niseme kwamba naamini kabisa.
Lakini wa mwaka jana washabiki wa Yanga waliiangusha Yanga kwa sababu hawakununua tiketi yes, na hawakufika uwanjani.
Yeah, of course waliangusha. Yeah, of course, lakini kwa maana sasa tuje sasa kwenye ili sasa jipya, ndio maana nasema kwamba kidogo huenda ikawa tofauti zaidi, kwa maana sasa ya kama alivyosema Pascal, kwa maana ya utumbuizaji lazima kidogo itakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Harmonize, Christian Bella.
Ya Christian Bella, nasikia kuna Mario, sijui kuna nani, Meja Kunta.
Hivi Mario ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Meja Kunta of course naamini kabisa mpaka sasa hivi event karibia ni zote sasa hivi za Yanga anatumbuiza ni yeye.
Labda ile bondi yake na Gamondi. Sababu Gamondi mimi mpaka nishamsikia, achana kuambiwa mimi yeye mwenyewe nimemsikia anaimba tu.
Anasema anaimba nini?
Tulikuwa tumeenda kuchukua habari kule Afiki, nimekuta tu anaimba nyimbo ya Mario huko anaingia uwanjani.
Matata.
Mario of course, Mario na no
Kwa hiyo hiyo ndio inafanya apate hiyo nani?
na
Sio kwamba yeye ni mshabiki na ni mwanachama wa Yanga.
Unajua kwenye mkutano mkuu wa Yanga, kwenye mkutano mkuu aliingia pale akasema amechelewa kwa sababu jana yake usiku alikuwa kwenye show ya Mario
Nani alisema Gamondi?
Gamondi.
Labda kitu kimoja, labda Pasco sawa, kuna kitu ambacho kakiuliza labda sijui labda sasa hivi labda sijui iko vipi, lakini nakumbuka marehemu mwenyekiti alipita, alikuwa mwenyekiti wa Yanga Imani Madege. Nakumbuka mwisho kuna siku katika press conference alisema kwamba yani kocha alikuja kufundisha ni Yanga, ni lazima kwanza hawe mwanachama wa Yanga. Nakumbuka mpaka leo ninavyozungumza nani huyu kocha wa nani alipita wa Yanga mpaka alikuwa Singida, nani huyo Yanga mpaka kaenda Singida Pluijm, mpaka anaondoka hapa alikuwa bado ni mwanachama wa Yanga.
Plujin. Mwanachama.
Kwa hiyo ni lazima au uwe mwanachama.
Hilo kwa Yanga, yani kwa Yanga, kwa wachezaji ambao wamestaafu na nikazungumza nao baadhi kama story tu ile ya kijiweni. Wanasema kuna namna Yanga anakutengeneza wewe, ile timu inakuwa sio kazini. Yani ile timu inakuwa ya kwako wewe.
Ndio wanavyosema.
Yani walikuwa wanawatengeneza hivyo, na mmoja alikuwa kwenye kikosi kile ambacho uongozi ulivurugana wote ukaondoka, Yanga kukaa kuna kiongozi. Walikuwa wanavurugana, waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho marehemu Augustine Lyatonga. Akaambia basi nyewe kwa sababu mnavurugana wote hamuelewani, kaeni pembeni. Kiongozi wa timu akawa Wile Martin, kapteni.
Sasa kuna mchezaji mmoja kwa kikosi ndo alikuwa akaniambia namna ambavyo kiongozi sasa wa Yanga bwana Wile Martin, tena yupo inabidi tumtafute tuongee naye. Alikuwa anapanga wenzake. Bana sikiliza, kikosi si una anaanza 18 nyewe leo ampo kwenye naye wewe getini. Muhakikishe bana mzigo.
Unafika.
Na mpaka Yanga wanapata uongozi kile kikosi kilikuwa kijafungwa.
Of course, yeah.
Kwa sababu gani? Anasema walitengenezwa hivyo, yani unakuwa Yanga kabisa. Yani kuna mwingine ananiambia kuna mechi moja walikuwa ya kufunga msimu, kwa bahati mbaya mechi ilikuwa ya Simba na Yanga. Alafu kikosi chao kilikuwa sio kizuri, alafu Simba wako on fire kweli kweli. Kwa hicho kikosi mkurugenzi wa michezo naye alikuwepo, Bwana Mayai. Sasa leo ni hadithi ya Mayai, ananiambia kwa wale wazee baada ya kugundua kwamba Simba na sisi Simba wako vizuri kuliko sisi, wakaita, wasikilizeni, sisi na nyinyi ni Yanga. Baada ya hii mechi kuna watu wataondoka, kuna watu watabaki. Lakini kabla ya kuondoka vitu vyenu vyote viacheni hapa, mtaondokea hapa klabuni. Sasa wakati wanapeleka mabegi, kile chumba walichoenda kuweka mabegi wakakuta kuna mzigo wa fimbo. Kwamba ikitokea la kutokea huko kama shule tu, chukua viboko hapa. Walitoka sare kaka. Ndio ikawa hapo na yao wanarudi kuchukua mabegi tena. Kwa kuna namna Yanga wanatengeneza wachezaji, makocha wanakuwa kama sehemu ya timu.
Lakini Pasco, kuna kitu ambacho nikiongezea tena nafikiri
Ndio maana mpaka sasa ukipita kwenye makao makuu mengi ya vilabu ni Yanga utakuta wachezaji wa zamani pale wanacheza draft, wanapiga, yaani wanakutana pale.
kuna kitu labda hapo Pasco nikiongezea hapo sawa. Ya, naamini mpaka sasa hivi kuna mtu wa ndani kiongozi na nizungumza naye kuna siku, simtaji ni nani, lakini naamini mpaka sasa hivi ni hiyo ambayo wanaendelea nao mpaka sasa hivi, wanaendelea nao mpaka sasa hivi, wa zamani mpaka sasa hivi. Kwa maana kwamba wao wakimsajili mchezaji ni Yanga, kwa maana kwamba wanamtengeneza kitu fulani, kwa maana kwamba lazima yani kama hawe kama ni kama kiongozi, kama ni mchezaji, yani kama hawe na uchungu na timu. Mfano mzuri mchukue nani? Angalia kama Aziz Ki anavyocheza katika ndani ya Yanga. Unajua kwa sababu mchezaji anakuwa ni kama ni shabiki, kama ni mchezaji na kama kiongozi katika timu. Ushaona? Kwa sababu nafikiri sasa kuna kitu fulani ambacho kuna baadhi ya klabu hizi kidogo ziige ama zijifunze kupitia, kwa maana mchezaji unapomsajili ni lazima, yani kama yani Yanga wakimsajili mchezaji ni lazima kwamba wamtengeneze, kwa maana hii timu wana lazima wewe ufie timu hivi hivi kidogo, uwe na uchungu wa timu.
Watu wa Liverpool wanaelewa.
Yeah, of course. Si umeeleweka vizuri hapo. Kwa ni lazima hiyo uwe nayo.
Maana nikisema hivyo watu sasa watanielewa. Yaani huwezi kucheza Liverpool alafu usipate ile
Ehe.
Hata Barcelona.
spirit ya
Ndio hiyo, ehe, ndio hiyo kuna spirit.
Hata Barcelona.
Hicho ambacho mmekigusia hata kwenye kikosi cha sasa kilichopo, unaweza kuona kuna ni Yanga ambao ukiangalia kwa mathalan msimu uliopita ni Yanga ambao ukiangalia wana ile commitment, kila mchezaji unaona kwamba ana ile ari ama morali ya kuvuja jasho kwa ajili ya timu yake, ambao kwa kiwango kikubwa imekuwa ikiwasaidia, kwa sababu zipo nyakati ambazo wamekuwa wakitanguliwa ama hawajapata matokeo na muda umeenda, lakini ile ari na shauku ya ndani ya kuamini kwamba hii ni Yanga, ni timu kubwa, wamevaa jezi ambao nembo yake ni kubwa barani Afrika, wanapaswa kufanya jambo, wamekuwa wakifanya hivyo.
Spirit ya timu.
Na kwangu mimi kama ulivyomuuliza Molandi kwamba expectation yangu ama matarajio yangu kwenye tamasha la leo, kuna vitu muhimu ambavyo vinakwenda kutokea. Ukiangalia kwa mfano eneo la ubunifu, achana na ubunifu wa ndani ya uwanja, wachezaji wao ambao wamekuwa creative kina Pacome, achana na huo, njoo nje ya uwanja, namna ambavyo Yanga wamekuwa bunifu kwenye mambo yao ambao wanayofanya imekuwa kwa kiwango kikubwa.
Wakina Pacome, Osogo.
Kwa hiyo natarajia ubunifu mwingi nje ya uwanja, lakini pia hata kwa wasanii.
Mmoja sasa, ngoja, kuna mtu bana, sijui kama anapata sifa yake inavyostahili. Sasa kwa sababu mimi najua, wacha niseme. Subiri Mwenyezi Mungu akachukua kiumbe chake. Tuseme mapema hapa hapa hadharani. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Lauma.
Wapi?
Yanga. Anaitwa Lauma.
Mchezaji.
Hapana. Katika secretariat pale.
Ya sasa hivi. Ya sasa hivi. Okay.
Unavyoona mabango na designing yoyote, sticker zozote, sijui nini na nini na nini, ni yule bwana. Yaani unaona mikutano yao sijui pamerembwa, sijui pamekaaje, sijui pamefanya nini. Kuna sticker sijui zimeandikwa nini, zimefanya. Yaani ukiona mkutano mkuu, ukiona hizi event zote hizi, kuna mtu anaitwa Lauma, mtu hatari sana. Mno.
Yeye ni mwanachama Au mwajiriwa?
Ni mwajiriwa.
Ah, okay.
La wanachama sina ushahidi wa moja kwa moja.
Yeah, of course.
Okay. Au naye anatengenezwa.
Na moja kati ya vitu ambavyo nimeshavigundua ameshatengenezeka.
Ameshatengenezeka.
Kasuka
Lakini ule bwana unaona hizi designing sijui na nini? Kuna tamasha moja linafanyika pia, baadhi ya vijana wake ndo wanaenda kufanya.
Ah, naenda kufanya. Okay.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa, nimesema kiume, nimekuelewa.
Kwa hiyo yule jamaa bana, kwa kweli Lauma unafanya kazi nzuri na lazima tupongeze. Yaani unaona kwa mfano ilivyotengenezwa ile ya African Football League ile. Ndo kazi zake zile.
Ndio kazi zake zile. Basi kweli, kweli.
Kwa hiyo kwa sababu watu sasa na wanao yani kuna maeneo ambayo si kitu nakwenda kukisoma kwamba ni ndo kombi maalum shuleni.
Creative designer.
Kombe maalum bwana.
Kwamba sio kozi fulani ambayo unaenda kuchukua.
Kwa hiyo ukiona hivi na wewe unatamani kuwa. Unajua kuna vitu unaviona unatamani na wewe uwe, lakini hujui unaenda kusoma wapi. Kwa mfano sasa kama ile ya branding unaenda kusoma wapi? Sijui umeelewa? Zamani walikuwa wanafanya artist wa kuchora.
Nakuelewa.
Ndo anakubunia hivyo na nini na nini na nini hivyo. Kwa sababu zamani mtaalamu wa mavazi alikuwa fundi cherehani.
Ya, kweli.
Sasa hivi nguo haiwezi kukaa anapiga ile kata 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 kata.
Ah, hawezi. Yeah. Na designer karibu wote.
Anachora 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 tena kwenye soft copy anampa bwana, tunataka hii natoka.
Yeah.
Kwa mambo yanaenda yakibadilika. Kwa hiyo nimpongeze Bwana Lauma, hongera sana pamoja na wenzako wote, mnafanya kazi nzuri, na hata pia ambaye amefanya branding jana ya Simba.
Yeah, of course.
Sana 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 sana.
Nzuri sana.
Branding na hata kuja jana kati haikuwa sijaiona jana, ndio mpaka sasa jana nilikuwa nimekaa nyumbani niangalia kwenye TV. Jana kati ya mchezaji akitambulishwa ama viongozi, wakati wa benchi ya ufundi linaingia, kumbe kuna mtu ambaye anawachukua anafanya setup ya kupiga picha ile. Kaini kaini hapa, ehe.
Alikuwa anaambia subiri subiri kidogo
Mchezaji fulani kaa hapa kaa hapa, mwingine akija kaa kule, anaanzia kule. Yaani kwa setup imefanyika ni vizuri kabisa na hata picha ukiona, ehe.
ili kupata ile picha bora ya msimu.
Safi.
Kwa kazi pia ilifanyika nzuri.
Yeah, safi.
Sasa tuingie ndani ya uwanja. Kikosi cha Yanga kwenye mechi kama hizi ambazo kutokana na namna Yanga alivyosajili iwe itakavyokuwa, kuna mastaa watakaa